Bwana, taarifa zilizonifikia kwa sasa ni kwamba Lamine Diakite amepewa ofa ya kwenda kuitumikia klabu ya Simba na wakala wake, na mazungumzo kati ya wakala wake pamoja na klabu ya Simba yapo katika hatua nzuri na yameweza kufanikishwa, na kwa jinsi inavyoonekana kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari vinasema kwamba dili hili huenda likakamilika muda wote ule kutokana na jinsi ambavyo mazungumzo yamekwenda vizuri. Pia mwamba huyu yupo vizuri kabisa kuweza kujiunga na klabu hiyo, kwa sababu pale katika klabu ya FAR Rabat ambapo anaitumikia kidogo kumekuwa na changamoto kwa sasa hivi, wanaamua waweze kuachana na nyota wote, naweza nikasema nyota wote wenye rangi weusi, naweza nikasema wanaweza kuachana nao, yaani nyota wote ambao si wa asili ya Morocco, yani si watu wa Morocco, wapo wanaachana nao kwa sasa hivi, na watakayemwacha ni mmoja tu. Basi katika hizo ndizo taarifa ambazo nilizipata hapo awali, na huu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kuacha. Kwa hivyo endapo wakiachwa, klabu ya kuchezea ni ipi? Klabu ni Simba, ambapo Simba kidogo imempa ofa nzuri sana. Sasa mwamba huyu alijiunga na klabu ya FAR Rabat ya 2022 mwezi wa 9 alijiunga na klabu hiyo, ambapo kwa sasa ana umri wa miaka 63. Alizaliwa Juni 15 mwaka 1991, ana umri wa miaka 63. Kapita katika vilabu mbalimbali kama vile Difaa El Jadida, kapita FUS Rabat, kapita Mouladia, kapita Al Arabi, kapita pia FAR Rabat hapo. Basi katika vilabu hivyo alivyopitia tangu katika safari yake ya soka. Basi anaitwa Lamine Diakite. Mwamba huyu ni mmoja kati ya miamba hatari sana ambao klabu ya Simba inawahitaji waweze kutumia katika klabu hiyo kwa msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Kwa hivyo kwa sasa hivi tutegemee kabisa mwamba huyu kuja kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu huu mpya wa mwaka 2024.